Mimi nimekuja na ushauri na kwa ajili ya wanadamu wote, ningeomba ili mlielewe vizuri. Duniani hapa tulipokuja, tulikuja ili kupangana. Hapa tulipokuja hapa tulikuja ili kupangana, na kama tulikuja hapa ili kupangana, mwanadamu anakosea na kuna utaratibu wa mtu akikosea, na kama mtu amekosea, zipo hatua ambazo mtu anatakiwa azipitie kwa kuwekwa tena kwa nafasi aliyokuwepo. Alianza Mungu mwenyewe, alianza Mungu mwenyewe kumtoa mwanadamu katika bustani ya Edeni. Licha alimsamea, ila alimtoa katika bustani ya Edeni. Kuna taarifa ambazo zipo mitandaoni kwa habari ya Masanja. Mimi niseme tu kweli, MASANJA nilianza kuwa naye na hofu tangu zamani, na sio mke wake, MASANJA mwenyewe, kwa namna alivyokuwa akiendesha huduma, kwa namna alivyokuwa akiendesha kazi ya Mungu. MASANJA alitoka kwa kuwa comedian, lakini mpaka sasa ameishia kuwa mchungaji ama askofu. Sio vibaya, akina Sauli walibadilika. Lakini sasa badiliko alipotula mdomo, badiliko liko la kila kitu, maneno, matendo na maisha. Naomba niongee kwa habari ya kanisa. Siku tu kadhaa zimepita, nilitoa title inayosema kipimo cha kiongozi wa kweli wa kiroho. Nikasema kiongozi wa kweli wa kiroho utamjua kutokana na watu wanaowaongoza. Nina wasiwasi sana na makanisa haya, na sio la MASANJA tu. Na wasiwasi sana na makanisa haya. Makanisa ni makaburi ambapo sitajua watu wanakwenda kufanya kazi gani. Kazi kubwa ya kanisa ilikuwa kuwasaidia watu kuacha maovu, lakini leo kazi kubwa ya hapo panapoitwa ibadani ni wajanja fulani kwenda kujitwalia sifa. Watu tuwapime kwa namna hii, tuwapime kwa kuangalia nini wanachotenda, sio wapi walipo na nini wanachokiongea ongea. Kuna mijitu pia mtaanza kusema unahukumu wengine. Nichukue fursa hii pia kutoa maana ya kuhukumu na kukemea ama na kuonya. Kuhukumu ama nianze kuonya. Kuonya ni kile kitendo cha kumwambia mtu makosa na athara ya makosa yake kabla hajafikia hukumu. Yaani mtu unaongea makosa ya mtu na kumuonesha hasara ya hilo kosa, huko ni kuonya, huko ni kukemea, huko ni kukaripia. Wakati kuhukumu ni mtu kuwekwa mikononi mwa kosa alilolifanya. Yaani umeiba, umewekwa ndani kwa ajili ya wizi. Umefungwa ndani kwa ajili ya wizi, huko ndo kuhukumu. Amehukumiwa miezi kadhaa, miaka kadhaa, huko ndo kuhukumu. Kuhukumu sio ya mengine haya ambayo mnayaita mtu anaonywa kwa ajili ya makosa, usihukumu wengine. Hapana, nyie, hapana. Kuhukumu ni mtu kuingia katika hatari ya makosa aliyoyafanya. Mtu unafungwa, mtu unatupwa motoni, hapo unahukumiwa. Kwa hiyo maonyo yanakuja ili kukuzuia kwa ajili ya hukumu. Hakuna mtumishi anayehukumu mtu mwingine. Hakuna. Mimi nasema hakuna. Hakuna mtumishi ashawahi hukumu mwingine. Kuna mtumishi anayeongea makosa ya mwingine, ila wanadamu mnapoambiwa makosa unahukumu wengine. Kuhukumu ni mtu kuingia athari katika makosa anayoyafanya. Mfano, baba yako anakwambia usifike hapa nyumbani saa 2 usiku, baada ya saa 2 usiku. Anakuonya hapo, anakuonya.
Sasa huwezi ukasema baba yako kisa anakuambia usifike hapa saa 2 usiku, ah, mzee usinihukumu bana. Ah ah. Hapo anakuonya. Sasa fika saa 3 usiku, fimbo za kumakalio pa pa pa, hapo anakuhukumu yani. Sasa kuna story ya mke wa Masanja. Mke wa Masanja amezini na watu wanatetea. Video zipo, video zipo, na kivyovyote vile ni video ya aibu, ni video chafu, ni video ya aibu, ni video chafu. Sio yeye. Umejuaje kama ni yeye? Kwa nini video haijatoka tangu zamani mpaka kijana afe? Mbali na kuzini, mke wa mchungaji namna gani anaweza kapendana na katibu wa kanisa na ni mke wa mchungaji? Na kama mke wa mchungaji alikuwa pia analiwa, niambie waumini wa hapo kanisani wako salama? Kama mke wa mchungaji anafanywa vituko, waumini wako salama? Waumini wako salama? Ndio maana makanisani humu tunajaza wazinzi tu na malaya tu. Makanisani humu wazinzi na malaya tu. Ndio maana kitu kupeana ujauzito si jambo la kutisha. Tunatenga na kuwatengua tu. Sasa kuna vitu ambavyo tufike mahala tusitetei tu. Tufike mahala mimi kwa ndoa ya Nandy niliongea kwa ubaya aliyofanya huyu mwingine wa Kongo, sijui anaitwa nani huyu Moses Kalambai, nilisema na bado nitaendelea kusema kwa sababu haya makosa ndo ambayo yanatukanisha huduma. Kuna watu wanafanya makosa kwa maslahi yao, lakini wanakosa kujua vina affect kiasi gani huduma ya Mungu. Unajua mtu wa Mungu ukichekwa, ni Mungu anachekwa, ni Mungu anachekwa, ni Mungu anachekwa. Sasa mke wa mchungaji amefanya tendo la ndoa na sio mara moja. Wewe jua tu kama imetokea video vile, jua yapo mengi, jua yapo mengi. Sasa mimi ni si sana, mimi ni si sana. Masanja, unafanya kazi nzuri, unafanya kazi nzuri, lakini uzuri wa kazi yako utajulikana na matunda unayoyatokeza. Nisome maandiko, unaongea ongea tu ya akilini mwako, hujasoma maandiko, unaongea ongea tu. Haya, Mathayo, niongee kwenye Mathayo 7:16. Mathayo 7:16. Biblia inasema, Mathayo 7:16 anasema hivi: mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Haya, mti ni mtu, matunda ni matendo. Fika mahala watu wapimwe kwa kile wanachokitenda. Kwenye Methali 7:10 anasema, nikakutana na mwanamke aliyevaa mavazi ya kikahaba. Uvaaji wote huo mbaya wa kanisani, mnajiita mko free, feel free church. Nisha kwambia uhuru kwa Mungu hatuna uhuru, ndio mjue tu. Kwa Mungu hatuna uhuru, kwa Mungu kuna sheria. Kwa Mungu hakuna mtu huru. Yaani hicho mnachosemaga tuko bwelele kwa Yesu. Kwa Mungu hakuna mtu aliye huru, hakuna. Kuna sheria, usizini. Kwa sababu wao utakuja utoe sheria zingine. Zipo tayari, na mahali ambapo kuna sheria hakuna uhuru. Kwa sababu uhuru ni unafanya kile unachotaka wewe. Wakati kwa Mungu kuna sheria za Mungu. Biblia inasema na muhuri na sheria imeshatoka, kila alitajaye jina la Bwana ni lazima aache uovu. Hiyo ni sheria ya kwa Mungu. Sasa nyie mna uhuru kwa Yesu, ndio maana mnatokeza haya. Mimi ningeomba Mchungaji Masanja, hata kama ingekuwa sio kweli, Hata kama ingekuwa sio kweli, mke wako hajafanya, kwa kitendo cha kufa kwa huyo kijana wako na kwa kitendo, kwa namna taarifa hizi zinazoendelea, mke wako usingelimpa kwanza miambara akahudumia watu wa Mungu. Ungemsimamisha kwanza kwa muda achunguzwe. Hata kama umegundua sio kweli ama ni kweli, angeacha kwanza kufanya kinachoitwa huduma, kwa sababu umempa huduma, anasimamia watu wengine. Wafikirieje? Kumbe na sisi tukitenda hatuna shida, hatuna shida. Kwa hiyo hata kama sio kweli, ungemsimamisha kwanza, ungemsimamisha kwanza, mwambie sawa, najua sio kweli, na najua kuna kitu ambacho uliposti umesema utakuja umwache mke wako, nasi hatujakwambia umwache, ila utakaye kufa kioro ni wewe. Tunajua nje utaonesha furaha, ila ndani mtapigana sana. Najua video unazo, audio unazo, ujumbe unazo. Hicho kitu kimeondoa uhakika wa mambo. Yaani umeishi na mke, kumbe huko analiwa na mwandishi. Haya makanisa, haya makanisa, haya makanisa haya, watu tutawajua kwa matunda, tutawajua watu kwa jinsi gani wanavyoenenda. Ndio maana mimi nasemaga mwanamke yeyote, hata uwe ni dadangu, hata uwe mamangu, hata uwe mjomba wangu, shangazi yangu, ndugu yangu, mwanamke yeyote unayejipodoa na kuvaa uhuni, wewe ni malaya. Uwe umejua ama uwe hujui, wewe ni malaya. Kwa sababu roho inayopelekea mpaka mtu ajipodoe ni roho ya ukahaba ya Yezebeli. Sasa kanisa lote linalojaza watu ambao wanajipodoa vya kujipodoa, hapo malaya wamejaa hivi. Ndio maana fanya uchunguzi, utawakuta wengi wako hivyo, utawakuta wengi wako hivyo. Nyumba ya baba hakuna tena sheria, hakuna tena sheria. Hey. Mimi niseme mchungaji, tuwe tu, hebu tuwe hapana, hapana, mimi haya bana, nishie hapa, ila tunapopeleka hizi huduma sipo. Kama kanisa imekuwa kitega uchumi chako, haya usiite kanisa, unaita kanisa feel free church. Una uhuru gani kwa Mungu? Nani kakwambia kwa Mungu tuko huru? Nani alikuwa huru kwa Mungu? Kwa sababu mahali ambapo kuna uhuru hakuna sheria. Ama mjui maana ya uhuru? Hakuna sheria mahali ambapo kuna uhuru. Ndio maana unakuta mke wa mchungaji anazini na katibu, mke wa anafanya hivi. Hakuna uhuru, anavaa anavyotaka. Kwa wakati fulani akawa ameposti nguo ya mke wa mchungaji yuko juu ya magoti. Mko huru. Na kuna wapambe bado wanatetea upumbavu huo. Teteni wote huko, mimi nyeusi naita nyeusi. Unaongea vitu ambavyo vipo. Nilikuwa nimesema nimemaliza, ngoja kwa niendelee. Unaongea vitu ambavyo vipo. Nani aliongea ambavyo havipo? Yesu alipofika kwa makahaba si aliongea? Yesu asifiwe. Biblia inaambia Paulo alipoona wamoja wao ni Mafarisayo, wengine Masadukayo, akafungua kinywa chake akasema, huyu nasikia alifunuliwa huyu. Vitu vya ovyo tu, vya kipumbavu tu. Unaongea ongea wengine. Unaongea ongea wengine. Basi ngoja nimsome huyu mahali fulani. Matendo ya Mitume 23 na 6 anasema, Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Sikia haya, hajaongea aliyofunuliwa, aliongea aliyoyaona. Akawekwa kwenye baraza, akaona wamoja Mafarisayo, wengine Masadukayo, akaongea. Sio nyewe mna Roho Mtakatifu afunue. Roho gani atafunua? Utakuwa na jicho gani la roho ambayo ya mwilini yanakushinda haya? Kristo akusimamie.